Mimi nikisikiza wenzetu wanatuambia one term, ati Ruto akienda tutajua what to do with education. You cannot take Kenyans for a ride. Kenyans are not foolish. Kenyans want bankable development ideas, ideas that will move them forward. Sisi tukichukua hatamu ya uongozi, nasikia wakisema ati pesa imetolewa kwa masomo, ati ndio imeletwa kwa empowerment. Shame on you when you are lying to Kenyans. Mimi nimekuja niwaambie ukweli. Elimu hiyo wanasema imetolewa pesa. Watoto wetu wa university, Higher Education Loans Board imekuwa ikipata bilioni 30. This year tumesongesha from 36 billion to 41 billion. Tumeongeza university students bilioni 5 wapate loans. Ile funding model ya university ambayo tulianzisha 2 years ago. Nyinyi ni mashahidi wangu.
Oh my God!
I may not be your best, and I don't claim to be, but I'm the one you have.
Son of soil naikadeli maombi.
Si Egerton University iko hapa kwenyu? Egerton ni gukua irakuaga kana ti gukua? Si Egerton ilikuwa inakufa? Si ilikuwa inafungwa? Watu wa kazi hawakuwa wanalipwa, walimu wa university hawalipwi, watoto hawasomi. Leo, courtesy of the new funding program, University ya Egerton, Moi University, Nairobi University, KU, JKUAT, Rongo University, hizo university sasa zimeweza kujisimamisha, na ndio mnaona mazao yake. Jana karo za shule za university za watoto yetu zimepunguzwa kati ya asilimia 40 na 15 kulingana na ile course mtoto anasoma.
So whatever anasema is bullshit na ni ukweli pia at the same time. There's this thing Ruto anafanya yenye very creative. Anatengeneza shida alafu anaisolve. Kama hii ya Mbadi, niko sure alituma Mbadi to create a crisis, then they come and solve it for him to look like the savior or the hero. Because ana create shida hata penye haiko. University model wanasema wamepunguza, hao ndio walicreate hiyo shida, sasa wanaipunguza. The SHA thing, hao ndio wamecreate hiyo shida, sasa wanaipunguza. So that's how it works. Even with the dollar thing, Ruto made it worse, then he made it better. So you might think that he's working, but he makes the problem worse to a level that kila mtu ana complain. Then after that anaipunguza, not to the level that he found it, but to at least level tu chini. Look at what happened to the dollar, look at what happened to your university funding model. But we used to pay like a maximum of 34,000, most people walikuwa hapo. Akaipeleka to close to 100, sasa amerudisha to 50 something. So you might see that he's done some work in reducing, but he's messed you up either way. 'Cause kuna watu waliacha shule cause ya hiyo problem alicreate. Same thing to SHA. SHA alicreate hiyo shida, alafu sasa anaisolve. So as much as SHA will be better in the long run, but hii short run kuna watu wamekuwa affected. Alafu things with health haifai utamper nazo tu hivyo. 'Cause ilifaa ikuwe progressive, sio once, 'cause ilikuwa tu an ambush tu kidogo kidogo NHIF haifanyi, SHA ndio inafanya. Hii kitu angeiwean off in a more creative, maybe angekuwa president anataka kufanya kazi. But since anapenda praises, he makes things worse, everyone complains, then after a while he makes them better. So inakuacha hapo uko confused like what's really happening.
Na sio karo peke yake imepunguzwa, nimewaambia HELB, ile loan wanapewa watoto wasome, tumewaongezea bilioni 5 mwaka huu. Miaka 3 ilipita, 2018 to 2021, 2021 2022, pesa ambayo iliwekwa kwa idara ya elimu ilikuwa trilioni 1, 1.4 trillion. Miaka hii mitatu, 2022 2023, 23 24, 24 25, we have invested 2.1 trillion shillings kwa elimu ya watoto wetu. Wale walimu tumeajiri 76,000 this year. Tumeweka pesa, tutaajiri walimu wengine 24,000, tufikishe walimu 100,000. Walimu 100,000 is 25% of the population of all the teachers employed in Kenya for the last 62 years since we gained independence. Sasa wengine wanaambia ati kwanza wacha tuseme one term. Hatuna mpango ya kazi. Tunawaambia one term ati Ruto akiondoka tutakuja tupange elimu. Sisi tunawaambia ni two term sababu tuko na mpango ambao tunaendesha.
So there are moments where I feel like this guy might be the dumbest politician ever, 'cause He should have learned from what Gachagua is going through, because Gachagua burnt all bridges. So when it came to time to make friends, it's very tough for Gachagua to really make friends, because he was very aggressive against everyone. Alitusi kila mtu on the other side. And that's the riskiest thing to do as a politician, especially if you're calling them by name. Ruto does it, but in a very creative way. He can abuse your alias, like atasema ule mtu wa kitendawili, ule mtu wa kung'oa reli, but he never goes at it directly. But someone like Ichung'wah, someone like Moses Kuria, someone like Gachagua, they don't understand that politics. Like there's a politics where you can abuse someone, then later on you can make friends, because it was politics, it wasn't like personal. But Gachagua made it so personal, and even now he's making it so personal that you can't mend those bridges. Same to Ichung'wah, because at the moment, what happens to Ichung'wah if their marriage with Ruto breaks? What happens? Who does he go to? Who will support him? Because he's going all in in a war that isn't his. Because it's easier for Ruto and Gachagua to mend bridges, but Gachagua and this guy, it will be very, very difficult, because this guy is just angry at the guy. He doesn't have a reason, he's just an angry at the guy. Like you can make it political, but just don't make it too personal. Because in future you can work, like in our Kenyan politics, in the end, people tend to work together. So if you go too aggressive, too personal, you end up like Gachagua, where everyone fears you, everyone hates you. So you only have few people that support you. So the people that like you like you, but the people that don't like you don't like you. And that's how Gachagua is, where the people that don't like Gachagua don't like him. And this guy should learn, because some betrayal might be coming in the next, maybe after the next election or even before the next election, because Ruto is only loyal to Sudi and Murkomen and his PA. Those are the only people he's loyal to. The other people, oh, you are doomed if you think you can fight his wars and that he'll fight yours.